You have a spinal cord injury or any other condition that curtails communication between the brain and other parts of your body, like brain injury, autonomic dysreflexia is likely to kill you more than any other complication. And many people don't know that, including medics. And I say this from experience. So this is my experience with autonomic dysreflexia, abbreviated as AD. And from now henceforth, I mean for the purpose of this episode, I will be referring to it as AD, because now that thing is giving me headache pronouncing. I'm proudly from the mountain. So AD is very dangerous for people with spinal cord injury. Nyaga Wachia Nyaga hapa, the Disability Explorer, and this is the Disability Explorer podcast. AD is very dangerous for people with spinal cord injury. Yukuwa noma sana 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 sana. Sijui kama ushaisikia story mingi tu za mtu mlikuwa na yeye jana, alikuwa poa, mkamtransfer kwa bed, mkaenda kulala, kesho asubuhi mkikam hayuko. Umesikia such sudden deaths za watu wenye wako na spinal cord injury sana sana. And I noted that AD wase wengi sana wakuangi rada and manasis. Nilinote hivyo, that's why I decided to do this episode. Juu every time nikienda hosi, nianze kusweat, blood pressure yangu ipande, kichwa ianze kunigonga, nini nini, mi hujua ni nini. But sasa hawa wasee sasa kuja na panic, oh, mandawa za kulower blood pressure, oh nini, alafu sasa hiyo si treatment ama management ya AD. But wacha tuanze hapa hivi. AD ni nini? And I'm not speaking this from a medic's point of view. I'm not a medic. I'm talking this from my own experience over the years. I've been experiencing this shit for over 12 years now. So hii si story according to Dr. So and so, according to the American Spinal Cord Injury Association and shit. This is just my experience that I'm sharing, hoping that inaweza saidia msee. So AD ukua when you have a spinal cord injury, hakunanga communication between the brain and the rest part of your body from where your injury is. My injury ukua C4, because now the spine is divided into parts. Utu tu discs unasikianga huko nyuma ya spine, ama tu discs tunakuanga huko nyuma ya spine, ukua labeled from kwa shingo hadi chini. So kuna C, imeanza C, imeteremka hivyo, imeteremka hivyo, C1, C2, C3, C4, after C, zinaendelea tu hivyo, kuna zingine na huko chini. So yangu iko huku juu kabisa, iko C4. So It means from here, which is around where C4 is, kwenda chini, huwa hakuna communication between my brain and those parts. So what happens if anything happens? Kama tuseme ukuwe na shida na tumbo, mostly inakuanga bowel problems, bowel movement problems, mostly inakuanga bladder problems, ama shida yoyote tu, unaweza kuwa miguu zako zimekaa vibaya ama imefinywa ama any complication, hautasikia, as in ile kusikia literally, as in kama mimi kikuja na power saw ukate miguu, kama iko na silencer sitasikia. So AD ukuwa the reaction of your body kukuonesha something is not well with your body. So ile kitu inafanyanga AD ukuwa dangerous sana ni kukua huwa ina affect your heart rate. So mtu anza kugongwa na kichwa, kugongwa na kichwa proper, una sweat proper. Vile unagongwa na kichwa hivi una sweat proper, your heart rate goes down and your high blood pressure shoots, inapanda juu vibaya sana. Vile blood pressure inaenda high, nayo heart rate yako inaenda chini. Na inaweza enda chini hadi uishiange. Inaweza kuwa complicated hadi uishiange in a matter of minutes. So nilinote nikiwa hosi when I'm admitted, nipate AD, ase ukam sana sana kunipatia mandawa za kulower blood pressure. Ambia hiya, mazi wachane na hizo mandawa, sababu mimi sinanga shida na blood pressure, I'm just undergoing AD. And what happens if AD is not taken care of effectively and urgently? Unaweza ishia hivyo tu kimchezo mchezo tu. So AD mostly for guys with spinal cord injury inakuanga sana sana a reaction to bowel and bladder complications. So ile kitu ukipata, ukiexperience AD, kitu ya kwanza unafaa kufanya ni kuangalia kama if you are using catheters and shit, umake sure hakuna mahali imefungana, hakuna mahali inazuia mkojo kutoka. Inaweza kuwa the blockage is external, as in iko tu within the catheter itself externally, ama blockage inaweza kuwa internal, ikuwe umepata ma infection na huko ndani kumekuwa na mapus and zikablock mkonjo, zikablock catheter ama zikablock tu mkonjo na huko ndani. So in that case unafaiwa tu kukua rada ya vile utasolve hiyo shughuli. Kama ni external, of course uta straighten things up, mkonjo itaanza kutoka, alafu the symptoms will disappear. If it's internal, hapa ndio sasa nakuja mazi kuadvise wale wasee wako na spinal cord injury, especially those who have been injured recently, wenye hawajapata ma experience ya kusurvive. Your caregiver ama wale wasee wanakutakia care at home wanafaa kukua na experience ama knowledge ya kuchange catheters, because if you are not using the catheter at the time of AD na shida yako imeblockia huko ndani, utakuwa na noma sana, because now that might involve either kutoa hiyo catheter chap chap ndio mkojo iflow, ama kuchukua a 60 mm syringe mostly, utoe urine bag uingize hiyo syringe kwa hiyo shimo yenye urine bag inaingilianga, ufurute hizo ma blockage, alafu mkojo ianze kuflow. So unaona sasa kama hauna hizo vitu nyumbani, which you are supposed to have, ama hauna hiyo knowledge, alafu blockage ikuwe ndani, bro, hautafika hosi. Hauwezi. So ni kitu ni kanaweza kuwa kitu kandogo sana, lakini kanaweza cost your life. So your caregiver should know how to handle your catheter affairs, including changing them. Juu kitambo hizo the early years of my injury, nilikuwa naenda hosi kuchenjiwa catheter, man. Kagari ngata, unaenda hosi, unalipa do, alafu ati unachenjiwa catheter. Hizi shughuli sahii ndio wale mamorio wangu, wale mamorio kabisa wanajua kuchange catheter. So it's good to take note of that. The other thing yenye huleta complication ni bowel, sababu pia kuna kuanga na complications za bowel movement. Mazi umemaliza wiki kaa moja hivi, uko wiki ya pili hujashonde. Hizo vitu zimekunja zimekuwa mawe huko kwa alimentary canal. Mostly the lower parts huko kwa colon ama kwa large intestines ama kwa yeah, mostly kwa colon na large intestines. Hiyo blockage inaweza fika mahali ianze kukupatia AD, na ni very dangerous. So kama umeshughulikia mgonjwa na bado inaendelea, unajua hizo ni vitu za kufanya chap chap. Unafaa sasa ushughulikie vile hiyo shonde itatoka. And that's not the time of taking laxatives and waiting, especially if AD is persisting. So inakuanga noma. So you are supposed to take care of your diets. You are supposed to drink a lot of water. Hizo vitu kama uko na spinal cord injury unajua, na kama wewe ni mono wa spinal cord injury, hapana kula ka nini, kula kama nini, kama kula ka baboon. You have to take care of your diet. High fiber diets, kukunywa maji mingi, wachane na masoda na masukari na ma processed foods na ma burgers na that kind of shit. Ndio usifikishe mahali shonde zako zinakuwa mahali unapata AD. AD inaweza kupeleka kwa baba bro. Kuwa careful. So AD pia inaweza happen juu ya sababu mingi. Unaweza kuwa labda ulikuwa umekaa mahali ukakunja kitu ikakufinya, mguu imekaa vibaya. So now juu hauta feel pain, the body communicates through AD. Hiyo si noma sana juu uta discover tu labda kitu inakuchoma huko chini ama ni mguu imekaa vibaya, you rectify that. So the solution si kuanza ati sasa ati kukunywa madawa za high blood pressure, kuanza kuwekelea vitambaa kwa uso ati cool down well, zitakusaidia, but AD inakuwa very fast. Unafaa kutreat the cause of AD, not the symptoms. So as I've said, hii si story ya, it's not a medical perspective of anything. Mimi si medic man, mimi ni engineer. So it's just my experience. I thought it's good to share. Labda nitatag yeah, hii clip nitaitag daktari wa inaitwa the Wellness Spot. Hey, mazee kuna daktari mnoma hapo hivi. Anakuanga anaenda live kwa nini, kwa YouTube and other social media platforms.
Inaitwa The Wellness Spot. Anaitwa Dr. Who? Nimesahau, but the page inaitwa The Wellness Spot. Maze, kama uko na spinal cord injury, umse atakusort, as in hizo ma teaching zake zinaweza kusaidia sana. So bado unaweza mcheki na bado nitamtag nini tuone kama from a medical perspective kuna kitu anaweza tusaidia as the community of persons with spinal cord injury about the autonomic dysreflexia. Hey, mazina, hey, coming from the mountain. Hiyo kitu inanipea stress, imenipea stress mazi ku pronounce. Yeah, so guys, take care of autonomic dysreflexia. Kama wewe ni nurse, uko msee ako hosi ako na spinal cord injury, ameanza kupata hizo ma sweating, ma high blood pressure, ma headache, hapana kimbia kimbia hapo ukimletea dawa za pressure ku pafu wewe. Yeah, so I think that's all about it for today. Hey mazee, endeleeni kunifuata YouTube, niko chini sana, The Disability Explorer Podcast, all social media platforms, The Disability Explorer Podcast, positive disability vibes. Jah bless.